Sijaifika huko
Wapi hapo?
Maximum Prison.
Ma?
Siaona peleko Lang'ata hawa.
Lang'ata. Wewe, nataka nikupeleke mahali utaishi vizuri. Unakula bila stress, unalala bila stress.
Ah, wewe nakuuliza aje? Kwani jaiwa nguo za zebra hivi?
Umeiva kama hizi?
Nguo za zebra hii ya liti.
We, umetumia mafuta ya ndege? Umevuta mafuta ya ndege?
Eh?
Umevuta msi?
Adimji?
Eh, mafuta ya ndege.
Ah, wachana.
Si wamesema umekunywa pombe?
Eh, ukienda huko utakuwa complain.
Eh.
Iko mkononi.
Hii ni we, hebu toa hiyo msi uko nao kwa mkono.
Utakuwa complain na utatoroka. Utakuwa complain na utatoroka.
Mimi sitatoroka, nataka uende Mathare saa hii.
Ah, bana ngoja, utakuwa complain na utatoroka.
Toroka kwenda wapi?
Waziri ya kitu nafanya huyo kijana wa kwetu nyumbani, mpatie fare.
Eh.
Mimi naitwa Kameme, nimpeleke nyumbani. Mimi ni Mluhya kama mimi.
Eh.
Mimi nampeleka Mbale. Ako na kwao, kwani hakuna mtu ana kwao?
Unajua kwao?
Unaongeaje mbaya? Si ako na kwao?
Akona kwao Kawangware.
Ako na kwao?
Anatoka mahali, mimi natoka Mbale.
Hadi akona watu wao hadi Kawangware.
Eh. Nikikupatia pesa sasa utampeleka nyumbani?
Mimi naenda naye saa hii.
Saa hii.
Wewe unapinga nini wewe?
Sawa.
Mbona mnaharibu miradi? Hao wanaharibu miradi hao.
Mheshimiwa, swali ni moja.
Oh.
Huyu ni Mluhya wanje
Swali ni moja.
Akona watu wao
huyu.
Swali ni
Yaani huyu
Kawangware.
moja.
amepata mradi ya kunikata.
Mradi ya kula pesa.
Mradi ya kula pesa.
Mimi na yeye. Ya mradi mimi na huyu anza bola ministry ya kwetu sendi kuza kuziyengo.
Swali.
Nando gabe.
Sasa wewe
Akona watu wao Kawangware.
Yaani huyu anataka kuniingisha kwa biashara ya kunikata.
Wewe unapinga nini wewe?
Akona watu wao Kawangware.
Wewe mzee, ati naharibu mradi ya kunikata.
Yeah. Aende nyumbani.
Sasa nyumbani gari iko wapi?
Badala ya hapa mpaka Mbale.
wachunga utachunga
Nataka tupeleke yeye Mathare kwanza ashughulikiwe.
Huyu si wa kupeleka Mathare.
Matibabu kwanza.
Sikiza, ukilala nje mpaka kichwa yake inabadilika, unasikia na gamu.
Eh. Eh.
Ile kitu iko, si ndio? Na mimi nakuelezea nikiwa sababu mimi natengeneza hapa raba na mimi ndio chama ni hao watu wote hao.
Eh. Eh.
Mimi ndio mzee miji 10 wa hapa.
Eh.
Unasikia?
Eh.
Sasa mimi nikisema kitu unielewe bila nasema ya kwamba kijana muende pale tumununulie nguo, tupande gari naye tuende wapi?
Eh.
Western Mbale.
Eh.
Hata ndugu yake ako pale kwa kona. Na mwingine alikanyagwa na lori hapo akawekwa hapo juu mpaka sasa hajapatikana.
Eh. Mandugu yake wote wako kwa street.
Mmoja alikufa.
Kwa nini?
Mmoja alikufa. Sasa ile kitu nakuelezea, wacha hao wanaongea, mimi ndio nakuelezea ukweli.
Unaona, wacha nikueleze basi na mimi.
Sema.
Huyu mtu vile ako hapa ametumia madawa ya kulevya, ametumia hiyo vitu yote, hiyo mafuta ya ndege na hiyo kulala nje imemuaffect akili.
Kulala nje
So ukimpeleka nyumbani anaenda tu kufa huko.
hawezi akakufa.
Mimi ndo nakwambia.
Atapata hewa ya nyumbani.
sasa niangalia tu
Alafu mheshimiwa, swali ni moja.
Atakunywa supu.
vijini, niangalia tu.
Kwa nini muda wamemuona hawajaipata fedha za mfikishe Western?
Wewe unaongeaje mbaya hivyo wewe? Wewe unaongea, wewe unaweza kuishi na watu dunia hii kweli? Mbona unaongea kama mtu ambaye hawezi kuishi dunia na watu?
Nisikuharibie mradi.
Wewe unaharibu miradi ya watu. Watu wanatengeneza mradi na unaharibu. Hata sini yako pale, unaona sini yako pale.
We, huyu jamaa wacha tusaidie yeye aenda atibiwe kwanza.
Hata ukiuliza wewe sini, hakuna. Mimi ndio nimesema ukweli.
Halo?
Wewe unapinga nini?
Halo?
Unaona?
Yes.
Huyu alitupata hapo. Sisi tumekaa na huyu hapa sana.
Mathare nishapiga simu huko.
Kuliko mimi.
Mnachukua mwingie hapa Central na mimi alafu mpewe barua muende Mathare.
Kuliko nyinyi ni watoto wadogo sana,
Tumana saa hii.
Nataka nini?
mmenipata hapa, sogeni kando.
Eh?
Nyinyi ni watoto mmenipata hapa, kaeni kando hadi mmekaa naye miaka mingi. Mimi najua hata baba yake anaishi Kangemi.
Mimi nataka kuelezea mkubwa naye.
Sasa muelezee umsaidiane na yeye.
Si ndio hiyo?
Unaona vile mnachekacheka kama watoto wengine.
Eh, hebu njoo, wacha wakuje. Wewe mzee.
Hey.
Hebu kuja nao hivi ndio tujue ukweli kwa wapi. Wewe nitumanie saa hii.
Wacha huyu mtu kwanza. Wacha sisi
Umepata?
Na pesa itoke.
tunataka huyu mtu asaidike.
Eh?
Unaona?
Eh.
Sasa
Sisi tunataka asaidike, ni brother yetu.
Eh?
Uliza watoto, mimi ndio mkubwa.
Eh, niko na askari.
Wacha aende. Tunataka asaidike.
Harakisha wakuje saa hii.
sasa
Wewe.
Mimi ndio
mimi natoka
Mkubwa, unaona nini?
nafaa nipeleke huyu.
Unaona huyu kijana?
Eh.
Wako watatu hapa. Brother yake mmoja alikanyagwa na gari, hatujui kama alikufa ama yuko.
Ah.
Alipelekwa hosi. Sasa wamebaki wangapi?
Wawili.
Wawili. Mmoja sijui ako wapi. Huyu mama yake alikujaga sijui miaka 4 imeisha na anakaa Kawangware.
Ah. Ah.
Sasa ile kitu iko, mumsaidie.
Atasaidika.
Atasaidika.
Nataka apelekwe Mathare kwanza atibiwe.
Sisi tunataka hivyo, ni brother yetu tunataka naye hapa.
Mimi hata naona hiyo ndio njia.
Unaona 2017 alipelekwa rehab akakuja akiwa mzuri sana huyu.
So akipelekwa rehab atapona.
Sana.
Atapona sana na ni kijana mzuri.
Nani kwani mimi wapi?
Alikujaga siku moja akiwa mzuri huyu.
Mzuri.
Eh.
Ukimaliza na watu waziri, ongea na mimi.
Sisi tunataka asaidike.
Eh?
Mimi ndio kusema sasa,
Mkubwa, sisi tunataka asaidike.
Huyu anataka ya mradi.
Sisi tunamjua. Sisi mama yake tunamjua.
Mimi nasema nashika huyu mkono kwa sababu si ni Maragoli mwenzangu. Tunaenda naye mpaka home.
Na ni kweli ni Maragoli mwenzangu.
Sasa hawa watu wengine wanaongea nini? Mimi ndio namjua.
Lakini
Wewe nyekaeni chini.
Wacha aende asaidike.
Wapi hakuna kusaidika huko.
Kwanza hapa kutengenezwa.
Kwanza hapa.
Unajua si mbaya sana.
Mtu akilala nje ndio akili yake huwa inaharibika.
Hii ndio imeharibu hii anashidanga ameweka hapa.
Yeye atawacha akifika huko. Hakuna gamu nyumbani.
Hapa nitapata wacha aende
Sasa fanye hivi. Aende nyumbani.
Hapo utapata bwana.
Ndio.
Akienda nyumbani bado atarudi Nairobi. Lakini kijana unaona?
Wacha akae nyumbani watu wamuzoee
Wacha aende kule.
Unaona huyu kijana ni mzuri, msaidie.
nyumbani.
Wacha msaidie.
Huyu Maragoli mbona yeye anataka kuenda nyumbani?
Nani?
Aende nyumbani na bado atarudi.
Hebu tuambie reasoning why you want to take him home.
Atarudi. Afadhali aende nini
Heri aende home. Na akienda home hakuna gamu huko.
Hata kienda nyumbani.
Na hata lala nje.
Aende nyumbani akiwa mgonjwa bwana.
Aende akiwa mgonjwa.
Ako mgonjwa wapi?
Hii vitu amepata hapa.
Tunaona hii kitu.
Nyinyi mnaweza kutetea mtu kweli? Wewe akili yako inafanya kazi?
Nzuri sana.
Wewe ni wazimu wewe.
Nyumbani unawapeleka wanarudi.
Hebu msaidie asaidike.
Wacha aende tena na mimi nione, niongee na chifu wa nyumbani.
Nyumbani wapi?
Sisi tunataka asaidike.
Kangemi ni kwa baba yake, lakini sasa anakuelezea ni mbali kwao nyumbani. Mali mimi natoka, unasikia wewe?
Anaenda kuishi aje ushago na wewe?
Sasa unataka
Unaona huyu mtoto mama yake ako Kawangware na amekuja hapa miaka 4 imeisha.
Asaidike kwanza, kutoka hapo aende nyumbani.
Wewe Maragoli, wewe ndio uko na details za wazazi wake, utanisaidia na kuhitaji hapa.
Mimi ndio mkubwa. Usikie mimi.
Ndio maana wewe fanya hapa.
Mimi mkubwa wa CBD.
Cheki. Sasa mimi nakununulia lunch leo nifikishie huyo jamaa Mathare.
Mimi
Ile fare yenye ningekupea mpelekee nyumbani nitakupatia ukae nayo, lakini huyo afike Mathare atibiwe wiki moja alafu ende umchukue.
leta gari twende.
Moja ni kidogo.
Wiki moja ni kidogo.
Madaktari wataamua
Wale shida yake. Wale ndio watajua shida yake.
Hata sio unajua mimi naitwa Kameme. Hao watoto wananijua. Mimi mradi yangu na huyu nitosha.
Unaona ile time alienda alikaa 6 months.
Sasa fanya hivi.
Mimi mradi
Wewe unamuelewa. Chunga yeye asitoke hapa, kana yeye hapa.
Anakuwa tu vizuri.
Kwanza kwa saa hizi sasa wakati anakaa hapa, si unaona vile anakaa hapa hivi.
Gari ifike.
Kwanza mununulie chipa kule na kuku.
Sawa, chipo na kuku.
Eh.
Wewe Vini, leta chipo mbili. Na wewe unakula nini?
Mimi unajua niko na watoto kwa nyumba na bibi. Mimi nataka tu shilingi 2000 nikaa nayo kwa mfuko.
Sawa, hiyo nitakupatia. Wewe Vini, leta chips na kuku ya huyo.
Yes.
Tumesikia Mluya amesema anunuliwe chips na kuku.
Na kuku.
Sawa, kaa hapa basi, chunga yeye unaletewa hiyo, alafu hiyo unapewa.
Gari ikuje twende.
Lakini sisi tunataka huyu asaidike.
Sasa sinasikia mimi namtetea na niko na mradi na minister wewe.
Kuku ni sawa kule lakini asaidike. Sisi tunataka huyu kijana asaidike.
Anaharibu mradi. Na hii ni mradi ambayo tunataka
Angalia, akishasaidika sasa anaweza pelekwa nyumbani.
Maminista wafanyenge kazi kama hii. Na ndio tumpate kura MCA hapa.
Hawezi pelekwa nyumbani
Na mimi nataka kushukuru minister kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Yeah.
Nilikuona hata ulienda kwa ile church ya Ng'ang'a pale na ukaongelesha na hali ya busara sana. Kama minister wengine wangeweza kuwa wanaongea na watu vile wewe unaongea, hii nchi inaweza badilika.
Wataendelea, watafanya hivyo.
Tafadhali endelea na hiyo roho.
Lakini wale tusaidie huyu kwanza, aende atengenezwe hiyo akili yake kidogo ishughulikiwe, arudishwe normal.
Yeah. Nani ametumia
Alafu hiyo mzee anatumia asitumie.
Hiyo ndio mwanzo na tuendelee hivyo.
Wacha tu gari ikikuja.
Asitumie hiyo msingi. Hiyo inamharibu.
Aje.
Ona ako mpaka na brother yake, ukiwezekana
Wacha niolete ndugu yake.
Waende wote wawili.
Wacha nimlete.
Ukileta ndugu yake 1000 juu, kwa hiyo
Wacha nimchukue. Mimi ni mtu wa hapa. Nikwambia
Hata yeye saa hii. Saa hii. Hao wote saa hii waende.
Aki kijana anakuwaga mzuri, unaona akienda tu akuje. Kijana mzuri sana.
Bora asitumie msingi.
Hii msindi inaharibu yeye.
Anatumia sababu ya ile area ile situation
Kama sasa unasikia vile ananuka vibaya.
Asitumie hiyo nitamharibu sana.
Lakini sisi tunataka asaidike.
Huyo anasaidika. Hata ule amesema, hebu njoo. Umesema akisaidika utachukua bwana.
Huyu kwanza anataka mzee.
Eh?
Aoshwe vizuri,
Tukuoshee vizuri.
Smart sana.
oshwe vizuri.
Utakuwa umepata mzee.
We, umepata bibi. Bibi
Bibi ndio huyu.
Hata customer wanashinda kuniambia sichukue mjioshe na
Hata ujioshe.
Si utajioshea hii?
Awacha aende ioshwe kwanza.
Twende tutengeneze, alafu wewe ukuje uoshe ya mwili.
Anyoroshe.
Ya mwili sasa.
Unaenda.
Mapei uende.
Kumbe
Mapei uende ukuje ukiwa smart, si ndio? Uende ukiwa
Anaitwa Mapei. Mapengo. Hata meno tutaekea yeye.
Eh, alipigwa.
Nani alipiga ngumi?
Kenyatta.
Wakipigana
Hospitali.
Hauendi Kenyatta.
Ni miezi 6 tu alafu kuja utatupata.
Si miezi 6. Hata anaweza kaa
mwaka.
Inaweza kaa masiku chache apone achiliwe.
Arudi tena.
Hata rudi hapa.
Apelekwa hata mbali.
Akishapona atakuwa sawa akuje
Sikia
Ndio huyu.
Kalisha yeye hapa.
Kuja Dagi. Dagi kwanza ni mzuri anasikiaka. Dagi
Hata huyu ndiye ananifanyaga kazi asubuhi. Saa
Huyu ni brother yake.
Dagi, unaweza kubali mkubwa akupeleke mahali ukuje kuwa smart.
We, nini unakula? Tema chini, tema chini kwanza hiyo. Tema. Tema.
Unaona huyu ni afadhali huyu hana shida.
We, ni aje? Ambia Vini alete chipo mbili. Pigia Vini alete chipo mbili hao Luya kule. Wewe umekula? Umekula lunch? Ama upewe chipo na kuku?
Si ndio hao?
Eh?
Huyu ako sawa.
Utaendelea kukula?
Hapana.
Sawa.
Hata yeye aende.
Atamsindikisha juu na brother yake aende kuona details.
Afadhali kuliko huyu.
Alafu sasa
Amezidiwa.
Alafu hiyo sasa
Ni wa mama moja.
Sasa mimi nilikuwa ni kweli.
Huyu anaitwa
Wewe ndio unaenda na wao hospitali na mimi nakusort.
Yes.
Sasa uchunge wasitoke hapa.
Eh, mimi ni sote.
Asubuhi. Huyu mtu wangu wa kazi. Pesa ya chai.
Sasa maneno ya kazi ya kwako leo hakuna.
Kameme utakuwa unakuja asubuhi mapema na kupea
Dagi.
Yeah.
Dagi, si ni mzuri uende mahali ukae ukuje kuwa smart. Eh.
Sawa.
Kwa hivyo hata yeye
So hawa ni brothers.
Yeah.
Yaani chaki yako wapi hapa? Yaani chaki alienda wapi?
Anza huyu ndina niba ndina bana mwana mbe naba.
Huyu anaita huyu anko.
Ni watoto mtu mmoja.
Hala. Hawa hawana relatives wenye wanawajua?
Hakuna.
Halo? Umetumana ambulance? Mtumie namba ya driver.
Hivi anatuleta mapepo.
Bro, kwani hiyo wewe Ken? Hebu kuja.
Waziri banda wanyanyira
Sote.
Ni sawa.
07 tena si ni huyu?
Chukua namba ya simu. Pewa pesa.
Mapei sasa asubuhi nafanyisaidiwa kazi na nani sasa?
Wewe unaroga watoto wenyewe wafanye kazi mbaya chafu. Kaa hapa wewe. Chukua namba ya pewa pesa.
Si ukuje.
Yeah, let me finish. There's some people I'm sorting here, then I look for you.